Ikiwa ina logo yake mpya ambayo inatumia Azam Football Club, ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa ambapo ipo kwenye kombe la shirikisho. Azam wao leo tunakwenda kuangalia katika ukurasa wao wa Instagram ambao ndo unawakutanisha na marafiki, ndugu na jamaa. Tazama ukurasa wao rasmi wa Instagram Azam FC Official, hiyo hapo ina blue tick na ina logo yao mpya ambayo ipo hapa. Kwa upande wa posti, Azam FC wameposti zaidi ya posti 1000. Wana posti zao hizo hapo ambazo unaziona ndugu, posti kibao wameposti mpaka sasa 7,702. Hizo ndo posti ambazo wameziposti mpaka muda huu, na mashabiki ndugu jamaa ambao wamewafuata Azam FC jumla yao kwa sasa ni 797,000. Hao ndo mashabiki ambao wamefuata 797,000. Pia wamefuata pia Azam FC wameweza kufuata watu 60. Hii ni miongoni mwa timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa ikiwakilisha bendera ya Tanzania. Imeundwa mwaka 2004, ndivyo ambavyo imewekwa hapa. Wana YouTube pia. Posti yao ya mwisho hapa tunaona posti yao ya mwisho ilikuwa ni masaa 7 yaliyopita. Ilikuwa inazungumzia masuala ya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa 2021-22 Azam FC. Na katika posti yao ya mwisho hapa tunamuona huyu Idi Solomani Nado, Idi mzawa huyo, anafanya vizuri. Tukija kwenye upande wa like, kuna zaidi ya watu hawa hapa walikuwa wameweza kulike hapa, watu walio like picha hii ya mwisho, posti ya mwisho ya Azam. Na huyu mwingine ambaye anaonekana hapa anauliza where is Dube? Mashabiki hao. Mbali na Azam FC ambayo inashiriki kombe la shirikisho, pia kuna Biashara United. Biashara, tunatafuta biashara. Hawa leo tunatafuta wawakilishi wetu katika mashindano ya kimataifa, tujue peji zao namna ambavyo zinafanya na watu ambao wapo nao, nembo yao. Biashara United nembo yao hiyo hapo ipo Mara, wao wanajiita wanajeshi wa mpakani. Wanajeshi wa mpakani wana watu nao pia wana watu. Posti ambazo wameposti mpaka sasa muda huu ni 1266. Watu ambao wamewafuata mashabiki wao mpaka sasa ni hawa hapa, tunaona ni laki elfu nne mia elfu arobaini na saba na mia nane na sio elfu nne ndugu mtazamaji, 47,800. Wamewafuata mashabiki zao viongozi 207. Hao ni Biashara United. Wana hashtag yao wanajeshi wa mpakani at Jambo Group, wana Twitter pia Biashara United. Wanajeshi wa mpakani wanakwenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Kombe la Shirikisho. Posti yao ya mwisho mpaka sasa waliposti masaa 17 yaliyopita. Waliposti masaa 17 yaliyopita. Tunaona hapa ilikuwa lini? Agosti 17 ndio waliweza kuposti biashara. Maandalizi na wao washaanza maandalizi. Wameweka tu hapa Marwa Chambeni, Marwa Chamberi, wanajeshi wa mpakani, wawakilishi wetu wa kimataifa kwenye kombe la shirikisho. Ukiachana na Biashara United ambao wao ni wa mwaka 2013 umeanzishwa huko Mara, tunakuja kwa wawakilishi katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Ligi ya Mabingwa Afrika tuna Simba. Tunatafuta Simba hapa. Simba wao pia wana blue tick. Simba wanaonyesha wana blue tick. Akaunti yao ndio ipo hivi. Logo yao hii hapa kama ambavyo unaiona. Simba 1936 ndio mwaka ambao ilianzishwa. Posti zao hizo hapa, posti za Simba mpaka sasa wakati huu 965 ndizo ambazo wameweza kuposti Simba. 965. Watu ambao wameifuata Simba ni 2,700,000, 2,700,000. Alafu wao wamewafuata watu 53. Simba wana the official sport club Instagram hiyo. Atembele tuangalie posti yao ya mwisho ilikuwa lini. Posti yao ya mwisho, posti ya mwisho ya Simba ilikuwa masaa 9 yaliyopita. Wamemweka masaa 9 yaliyopita. Kijana mdogo, wameandika kijana mdogo na mwenye kipaji Ally Salim. Kijana mdogo na mwenye kipaji. Haya ni maandalizi ya msimu mpya wa 2021/22. Nahodha hapa msaidizi Mohamed Hussein naye ana blue tick. Kaweka comment yake hapa Ally Salim. Ukiachana na Simba ambao wanawakilisha Ligi ya Mabingwa Afrika, pia wengine ambao wana peji, wana vitu vingi pia, wana YouTube, wana Twitter, wana Facebook, wana website. Kumbuka kwamba Simba ni mabingwa wa msimu wa 2020/21. Hao ni mabingwa. Tuje kwa Yanga, timu ya wananchi. Tukija kwa Yanga, timu ya wananchi, hawa nao pia wanatambulika, wana hichi kiblue tick. Nadhani unaona hapa. Yanga nembo yao ndo hii hapa, pana mpira hapo, pana mtu huyo wa ngumi umemwona, mwenge, ramani ya Afrika. Mwaka 1935. Pana daima mbele nyuma mwiko, hiyo ni Yanga. Kisikia Yanga, timu ya wananchi. Wameposti mpaka sasa 7907 ndizo ambazo wameweza kuposti wananchi hawa, posti zao hizo. Alafu watu ambao wamewafuata mashabiki wananchi wana nguvu ya watu 1,400,000. Wananchi wana watu. Alafu wao wamewafuata watu 76 wananchi hao. Professional sport team. Wana Facebook, wana Google Play, wana App Store, wana Twitter, wana Facebook pia. Tukija kwenye posti ya mwisho kwa wananchi ambao wameweza kuiposti, like zipo za kutosha, comment 553. Wananchi wana watu hapa. Pre-season ni masaa 7 yaliyopita ndo wametoka waliposti August 17.
Mazoezi yanaendelea leo jioni kujiandaa na msimu mpya. Wapo nchini Morocco ndiko ambapo wameweka kambi timu ya Yanga inayonolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi. Basi huyu ni Yakuba. Hii picha ni ya Yakuba, mfungaji namba 1 ndani ya Yanga. Alitupia jumla ya mabao 8 na alitoa pasi 4 kwa msimu wa 2020-21, na timu ya Yanga ilimaliza ikiwa nafasi ya pili na ilifunga mabao 52. Kwa maana hiyo naona Yakuba aliweza kuhusika moja kwa moja kwenye mabao 12. Ni hayo tu siku ya leo ambayo tumeweza kuletea, kwa sababu mashabiki wanapenda kuwafuatilia na wanapenda kujua timu zao ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Basi wawakilishi hawa wana kazi ya kuipeperusha bendera vizuri.